Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika channel yangu, na leo naonyesha jinsi ya kupika vipapariko chicken wings haraka haraka na vitamu sana. Kwa kuanza utahitaji kuwa na spice hizo hapo. Mimi nimetumia spice za aina tatu pamoja na thom, tangawizi, kotimiri na mvuje nimetwanga pamoja hapo, na masala mchanganyiko, paprika pamoja na curry powder. Jinsi ya kutengeneza masala mchanganyiko nimeposti katika channel yangu ya YouTube, angalia katika video zilizopita. Kila spices nimetumia kijiko kimoja, na pia tutaweka ndimu moja. Utaweka zile spices unazopenda, lakini hakikisha katika spices unazoweka haikosi paprika. Utachanganya vizuri kama hivyo, na pia usisahau kuweka mafuta. Utachanganya vizuri mpaka upate paste nzuri kama hivyo, then utaanza kuweka zile chicken wings zako ama vipapariko ama vikono, vyovyote vile unavyoita, lakini ni hivyo hapo vile vikonokono vya kuku. Nimevikata kimoja, nimekikata mara mbili. Utachanganya vizuri kwa mkono, hakikisha kuwa vimekolea viungo vizuri kama hivyo mnavoona. Na pia tutamalizia kwa kuweka pilipili manga. Usisahau kuweka pilipili manga, inazidi kunogesha kabisa. Ama ukipendelea unaweza kuweka pilipili ya kuwasha, lakini pilipili manga inakuwa na harufu nzuri pamoja na ladha zaidi. Baada ya hapo utavimarinate kwa dakika zozote ulizonazo ama masaa yote uliyokuwa nayo. Mimi niliweka si chini ya masaa 3 mpaka 4. Baada ya hapo nikavichoma ama nikavipika katika hii air fryer yangu, lakini unaweza ukavikaanga kwa mafuta ama pia unaweza ukavichoma katika oven ya kawaida. Utavichoma mpaka uhakikishe kuwa vimeiva vizuri juu na chini, na raha yake hivi viwe vikavu na viwe crunchy, yani viwe vikavu, usivifanye vikawa tepetepe, ndo vinapendeza kabisa. Havichukui muda mrefu sana kwenye kuiva kwa sababu ni vipande vidogo vidogo. Kwa kukisia pengine kama dakika 30 ama 20 inakuwa tayari vimeshaiva. Inategemea unatumia moto gani ama jiko gani. Mimi nilitumia si chini ya dakika 30, na kama mnavyoviona hapo vilikuwa tayari vimeiva. Nikavimwaga maji kidogo ili viweze kukaukia zaidi, na chicken wings zangu baada ya dakika 30 hivi zikawa tayari vimeiva vizuri, vimekauka vizuri kama mnavyoviona, zilikuwa zina rangi nzuri golden brown kabisa. Hakikisha vipapariko vyako ama chicken wings zako haziungue ili uweze kupata matokeo mazuri. Na baada hapo nilitengeneza sosi yangu ya kulia, nilitumia ukwaju na pia nikaweka ketchup, na unaweza kuweka sosi yote ile unayopenda, lakini mimi hivyo ndio nilivyotengeneza. Na hapo nilimalizia kwa kuweka pilipili manga na niliweka na chumvi pia, lakini I think chumvi sikuonesha nilivyoweka. Na hapo tunamalizia kwa kuweka asali. Hii sosi ni tamu sana, inapendeza kwa kulia kitoweo cha aina yoyote ile, mpenzi wangu. Na baada ya hapo ilikuwa tayari imemaliza. Sasa ni muda wa kuenjoy, muda wa kutafuna. Kama mnavyoona hapo tumemaliza, tuna dofia kwenye sosi yetu na ilikuwa very yummy. Natumai utajaribu na kutengeneza hii recipe. Thank you. Usisahau kunifollow Fatys Cooking.